Karibu sana katika vipindi vyetu maridadi kabisa ambavyo unavipata kupitia chaneli yetu maridadi FIRSTBORN TV Show. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufikia hapa katika chaneli yetu, jamani, bonyeza subscribe, like, alafu pia una comment kama una muda wako, comment tu katika mambo yetu tunayoyafanya. Mimi naitwa Mr. Tu katika kazi hizi na nimekuja hapa katika meza yetu ya matangazo kuongea na wewe ulioko sehemu yoyote ile, popote pale ulipo tu, kwa tayari kuongea nami. Leo nimekuletea nini? Nimekuletea kitu kipya, labda ni kipya kwako, ni kipya kwa ndugu yako ambaye utamshare video hii, au ni kipya katika masikio yako pia. Nataka leo tuzungumzie nini maana ya miji mitatu nilionayo. Dar es Salaam. Nini maana ya Dar es Salaam? Nini maana ya Kampala? Na nini maana ya Kigali? Au sio? Licha ya kusikia miji hiyo kwa majina tu, maneno hayo yanamaanisha nini? Hebu twende kazi. Dar es Salaam, nimekuja hapa kama mwalimu, nimeandaa kitu changu cha kufundishia. Nina daftari, pia nina maandishi. Nataka twende kwa usalama wenu na uelewa wenu na amani yenu pia, tujue nini maana ya kila kitu. Dar es Salaam, Kigali,Kampala, au sio? Watu wangu, muko tayari? Katika Kinyarwanda kuna msemo unaosema hivi, kwa Kiswahili sijui mtanisaidia kujua. Kuna msemo unaosema ukurutabaza ugasaza utamenye. Yaani ikijaribu kutafsiri itamaanisha usipouliza katika utoto wako, yani usipouliza utafanya nini? Utazeeka ukiwa hujui. Unaona? Ndo maana yake. Leo niko Rwanda, mimi pia ni Mnyarwanda. Usije ukashangaa kwa nini yule jamaa anaongea Kiswahili safi, ni mtu gani, ni wa wapi, ni wa sehemu gani? Mimi ni Mnyarwanda, tena Mnyarwanda wenye vitambulisho, sio mhamiaji wala nini. Mimi mzawa tu, ila anaongea Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana nimeleta nini? Nimeleta mambo haya ili tuyazungumzie. Nini maana ya Dar es Salaam? Nini maana ya Kampala, watu wangu wa Uganda? Nini maana ya Kigali kwa watu walio Rwanda? Sasa ni miji mikuu ya nchi hizi. Miji mikuu ya nchi hizi inamaanisha nini? Hebu tuanze na Dar es Salaam. Dar es Salaam, wewe uko Dar es Salaam, uko Tanzania, lakini hujatambua, hujajua nini maana ya neno Dar es Salaam. Leo nimelileta sasa. Nitasoma katika daftari langu ili uweze kujua maana ya neno Dar es Salaam. Mwalimu amekuja. Dar es Salaam. Neno hili linatoka katika Kiarabu na pia limeandikwa katika Korani. Korani mstari wa sita, samani, ukurasa wa 6 mstari wa 127. Quran kama unayo unaweza ukasoma tu. Linamaanisha nini hapa sasa? Linamaanisha utulivu, tulivu. Pia mahali yani ambapo unaweza ukachukulia kama paradiso. Unaona? Paradise katika Kiingereza. Hii neno Dar es Salaam ina Dar es Salaam sasa imejengwa au ni neno ambalo limeundwa na maneno kama dal, unaona? Dal, maneno kama dal lenye maana lahum katika Kiarabu, lahum. Watu wanaojua Kiarabu labda msije mkanicheka. Mimi sio mzuri wa Kiarabu lakini najaribu tu. Lahum. Alafu pia tuna S S salam. Unaona? Sasa ina Ina nini? Kila neno lina umuhimu katika neno au linamaanisha kitu fulani katika muundo wa neno hili. Kwa mfano ukiona neno ili hapa Dar linamaanisha nyumba, Dar es Salaam, nyumba, jengo ama makazi, eneo, mahali pa kuishi. Unaona Dar katika Kiarabu linamaanisha Dar ni Kiarabu, alafu inamaanisha nini katika Kiswahili? Inamaanisha nyumba, jengo, makazi au eneo pa kuishi, maeneo pa kuishi, au sio? Alafu tuna pia S ni silabi ya kuunganisha sehemu na jina linalounganishwa na maneno. S, maneno mawili. S, Dar es Salaam ni silabi ya kuunganisha maneno mawili. Alafu pia salamu inamaanisha amani. Hapa kitakuwa ni kitu cha kawaida kwa Waswahili wote, yani unaposema salamu inamaanisha amani, raha, usalama. Salam, Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitafsiri neno Dar es Salaam, mtu akikuuliza neno Dar es Salaam lina maana gani, unaweza ukampa jibu, tena jibu mwafaka kabisa. Dar es Salaam, Dar ni nyumba, nyumba yenye amani. Dar es Salaam zina juri sana kabisa. Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanzania, Tanzania bara. Mama Samia Suluhu ndio kiongozi wao kwa sasa, baada ya Julius Kambarage Nyerere, Mkapa, alafu na nani akaja pia Magufuli, au sio? Sijakosea naamini. Na pia Mama Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeko madarakani kwa sasa. Twende sasa, baada ya kuona maana ya neno Dar es Salaam, sasa tuone maana ya neno Kampala. Kampala, tunatoka Dar es Salaam tunazunguka huku tunarejea huku Kigali. Unaona ni mzunguko, tunakuja hivi Kampala. Nini maana jina Kampala? Neno Kampala. Kampala kama inavyotafsiriwa hapa, jina Kampala imeonekana na msemo wa Kiganda, Kasozi Kempala. Kasozi Kempala. Kasozi ni mlima, afu Kempala. Kempala ni nini sasa? Empala. Empala ni swala, wanyama wanaojulikana kama swala. Kasozi Kempala ina maana ni mlima wenye swala. Tunaelewana? Ni mlima wenye wanyamapori wanaojulikana kama swala. Kasozi Kempala wenye maana ya kilima cha swala, yani kilima cha swala. Kasozi Kempala ni msemo wa Kiganda unaomaanisha kilima cha swala. Kasozi Kempala, kilima cha swala, ndio maana wanasema Kampala. Alafu mji unapojengwa mahali unakuwa na historia yake. Ina maana pale Kampala ni kilima ambacho watu walikuwa wanatumia kuwinda swala. Kama unataka kuwinda swala sasa unakwenda wapi? Unakwenda kwenye mlima wa Kampala. Kampala ni ya kama. Naamini kinaeleweka maana ya neno Kampala, kila mtu ameelewa. Alafu Baganda walipenda kuwinda kwenye eneo hili. Baganda yani ni nini? Ni wafalme wa Buganda. Wafalme wa Buganda katika historia utachunguza, utajua mambo mengi kuhusu mambo ya ukoloni na ufalme wa kizamani sana. Kulikuwa na wafalme wa Baganda. Baganda pale walikuwa wanatumia kile kilima kuwinda nini? Kuwinda swala. Tunaelewana? 1, 2, 3, 4, 5, turuke twende Kigali sasa.
Kigali, Kigali. Jina Kigali linatokana na Kinyarwanda, ni jina la Kinyarwanda, lugha ya Wanyarwanda ni huku kwetu, huku kwetu. Inamaanisha ki, ile ki ni kiambishi kitenzi, kiambishi kitenzi, yani ki tunavyojua. Alafu tuna gali, gali. Gali ni kivumishi chenye maana kinachomaanisha pana. Gali, gali, ikintu Kigali, kitu kipana, Kigali. Alafu tunaposema Kigali, Kigali ni patu, ni pahali, samani, ni pahali pana, pahali pana, au sio? Kigali ni pahali pana. Inatokana pia na mlima unaojulikana sana Mo Kigali. Mo ni neno la Kifaransa linalomaanisha mlima. Mo Kigali. Wanaposema Mo Kigali, yaani ni mlima Kigali. Kuna mlima pia ni sawa na Kampala ambao unakuta ni kilima Kempala, akasozi Kempala, au sio? Kigali pia ni mlima. Mlima unaochukuliwa kama Mo Kigali. Ndo chimbuko la jina Kigali. Kigali,Kampala, Dar es Salaam. Leo ndo majina matatu ambayo yalikuwa katika mada yetu ya matangazo au katika meza yetu ya matangazo katika somo letu la leo kupitia chaneli yetu maridadi kabisa FIRSTBORN TV Show. Kuna mengi ambayo tuliyafanya na pia tunaendelea kufanya. Tunachotafuta ni nini? Ni kuelimisha, pia tuelimike, kila mtu aelimike kupitia katika chaneli yetu. Kama wewe ni mpenzi wa Kiswahili, mpenzi wa lugha ya Waswahili au lugha ya watu wengine kama vile Wanyarwanda, Waganda na nini, Wanyankore, Wahaya, Wanyambo, hizi kabila bwana, ila zinatufanya tuwe watu, zinatufanya tuwe wa Afrika, zinatujenga sisi tujuane. Kwa mfano nimekwambia mimi niko Rwanda, alafu wewe unatazama kipindi huko sehemu nyingine, sijui uko sehemu gani. Unaweza kuwa Uganda, unaweza kuwa Dar es Salaam Tanzania, unaweza kuwa Kampala Uganda, au unaweza kuwa sehemu kwingineko, sijui pahali ulipo, lakini unaelewa Kiswahili. Unaweza uka comment kwenye comment section hapo chini, alafu kaniambia kaka, jamani, umenibamba au sio? Nimependa sana maelezo ya majina ya miji mitatu ambayo umeelezea. Kwa sasa naomba nikushukuru, niseme kama wewe ni mpya kabisa na kuomba bonyeza subscribe, alafu bonyeza kengele pia. Pindi tu tunaweka mambo mapya kwenye channel yetu unakuwa wa kwanza kujiuzwa, au sio? Ili mradi tu uko na simu yako ya mkononi, smartphone, utaweza kujua kila kitu. Na kuaga nikisema alamsiki popote pale ulipo, tuone tena iwapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaheri.